Oria. Duka serikali.
Nikech ang'o? Kwani in joka pako sirikal?
Asante sana bwana.
Wang'eny ahinya kik ibisani. Wang'eny ahinya.
Kwa majina naitwa Richard Wafula.
We do wacha wait koni wacho wacha.
Wan ok wabi e sirikal.
Mimi ni mpinzani hapa Bunge la Wananchi la Jacaranda,
Mada ne nang'o? Mada.
na ningependa sana kushukuru wana Jacaranda, na nianze hivi ya kwamba baada ya 2027 watu wetu wa one term na watu wetu wa two term tutakuwa kitu kimoja,
Enda huko. Hatuwezi.
kwa sababu sisi wanasiasa ndio wanatugawanya. Wanasiasa wanaokula ndani, anatoka nje anasema wenye wako ndani ni wabaya, baada ya kuacha kupewa share yake.
Ne japuonj.
Leo hii Kalonzo ambaye yuko katika upinzani wanasema ya kwamba wampigie debe, lakini ukweli ni kwamba amekula kwa serikali kutokea serikali ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru. Saa hizi anasema anataka kukuwa kiongozi wetu. Ukweli ni kwamba hapa Kenya sisi tunatumika kiwango ya kwamba mtu anakula anajipanguza chini kwa mdomo wake kama kuku, hata hana aibu, hajaosha sahani kang'ara, anarudi anakuambia amekula na hana haja na wewe, anataka kukutumia tena. Bwana, tunataka tukue in a very sensical way when we want to make our decision. Ukweli ni kwamba saa hizi mwenzako ama jirani yako ndiye atakusaidia. Yule ambaye anarusha mawe kuenda kwa mwingine, yule ambaye anapiga mawe ndiye atakupeleka hapa Mama Lucy wakati utapata shida hapa. Yule ambaye anasema ya kwamba hii serikali yako haiwezi ama hii serikali yetu inaweza, ukweli ni kwamba wale wako juu ni wengine. Hapa sisi tunapigana peke yetu. Bwana, sisi tumekuwa tukitumika in a way. Tuko katika boma, tunatuma mtu ya kwamba tununulie ng'ombe, ng'ombe ambaye anaenda kutupatia maziwa, ng'ombe ambaye anakuja alime shamba atusaidie, lakini ukweli ni kwamba analeta ng'ombe ya kupigana na watu hapa, analeta ng'ombe ambaye anazuia hata ndama wasikuje kulala. Ukweli ni kwamba hawa wanasiasa tuna recycle the same same people who want to destroy this country. It has come a time whereby this country is very important than individuals. We are not going to look for the name. Hatuendi kuangalia miaka ambayo mtu ameishi ndani, lakini ukweli tunaenda kuangalia huyu mtu amefanya nini. Amekaa muda mchache, ametuletea maendeleo, na yule mtu ndio tunaenda kuelect. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Canaan walisemaje? Hawakujua kwamba Joshua ndiye atawafikisha. Yule Joshua alikuwa mdogo sana, lakini Musa alikuwa pale, walifikiria ni Musa atawapeleka. Ukweli ni kwamba yule Joshua mdogo ndiye aliwapeleka. Hii Kenya mtu yeyote anaweza tufikisha, lakini bora kuwe na maono. Asanteni sana Wakenya.